Yeye anajua. Wewe mimi nakuelekeza kwa mifano hai ni kwamba huyu unaona show yake ile pale ni ya ndani.
Harmonize bado. Muangalie anakubalika.
Sawa? Hajawahi kupost show yote ya nje kubwa. Ni zaidi ya kupost tu kwamba posti kwamba siku fulani atakuwa sehemu fulani, atakuwa sehemu fulani. Babake anaonyeshaga show za nje. Eh? Yaani wewe bana.
Baba yake anaendaga anaitwaga kupigia show birthday za watu ndani.
Ah. Wapi? Ah, wewe.
Show gani kubwa kasimama Diamond?
Ah.
Show gani ambayo kubwa kasimama hivi?
Huyu jamaa mwanangu, huyu jamaa vipi mwanangu?
Show gani kubwa?
Ya nchi gani ambayo twende kwa nchi gani kwanza?
Ya kwanza tu ndogo South.
South. Mwanangu ufuatilie mashow mwanangu, hata MT Base kwenye MT Base.
Niambie South. MTV Base si nani tu hizo kwenye tuzo.
Ni nini? Ni nini?
Kwenye tuzo.
Angalia MT Base sawa? Kuna show moja alipiga akiwa yeye na Davido. Angalia show zilikuwa wapi? Kwa Davido.
Alienda kwa nguvu ya nani?
Ah, hiyo mshikaji.
Alienda kwa nguvu ya nani?
Wewe nikwambie kitu. Nini? Ah, mshikaji mwanangu huyu.
Hongera sana.
Yaani kazi moja mimi nakwambiaje sawa?
Hongera sana Harmonize atabaki kuwa
Ah, wewe. Huyu bado mtoto toka babake. Huyu bado hata Rayvanny hajamfikia kwa uwezo.
huyu.
Sawa? Wewe kudanganya na collab hizo kina
Quality gani? Quality gani ya Rayvanny ambayo ipo kabisa kiprofessional kabisa, ipo hii ambayo hata nje ikigongwa ile ngoma inakubalika.
Nikwambie kitu. Huyu
Aliyefanya Rayvanny, tumia tena narudi. Aliyefanya Rayvanny.
tulia, huyu dogo ameenda kutengeneza soko Nigeria.
So Nigeria, hata mwache collab bana, ana hela ya kwenda kuwalipa wale wote.
Ndio maana ananunua collab, lakini mpeleke huyu kwenye mataifa mbalimbali ambao wanafuatia muziki wetu. Huyu mpeleke na Rayvanny. Babake tusimuhusishe kwa sababu unamvunjia heshima babake Diamond. Huyu mchukue na Rayvanny, Rayvanny mwenyewe amuingii. Amuingii, nenda Kenya, nenda wapi uone show.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Na hakuna mtu WCB nzima Diamond anayemkubali ni huyu dogo.
Wewe mwanangu kapiga tetema. Kapiga tetema Rayvanny mpaka Mr. P amekopi style. Mr. P amekopi style nini?
Style gani?
Tetema ujazo zile.
Mimi nakwambia tafute video ya Olomide, video ya Olomide waliokopi Tetema.
Dili ya nani? Ah wewe.
Olomide brother, leta simu yako tafute ngoma ya Olomide yule Nigeria.
Sikia.
Hapo uione ile ngoma mpaka biti imesampiwa mpaka kucheza wamesample.
Nini? Nini?
Na nakueleweka sasa.
Umesemaje mziki ni nini?
Nini?
Mziki ni nini?
Diamond kasample.
Boss simu unapiga mziki hapo, unapiga mziki hapo.
Umeona kabisa kwenye mada.
Ni creativity. Sasa ule kwenye mada mi sikiliza, mziki ni feeling.
Oya brother, mimi naondoka. Kwa nini
Sawa?
feeling
Mziki ni feeling. Mziki ni feeling.
hata na kabla subiri tuchukue na wimbo kabisa kabisa. Brother, uko wapi wimbo?
Ina copy hapo, angalia. Nimemaliza copy. Ongeza sauti, ongeza sauti.
Lakini ale Rayvanny eti amzidi baba yake. Yaani mshikaji wewe, utachekwa na watu wengine watakushangaa.
Sikia,
Hadi una mapenzi.
utachekwa na watu.
Yaani wewe ni kama shabiki wa mpira ambaye hauangalii kwamba timu imecheza vizuri au vibaya. Wewe unashabikia tu ndo wewe. Eh?
Sikia, kabishani na watu wa Harmonize ndio anaitwa picha Tanzania, bado na picha.
Bora wewe sawa. Wewe huyu unampenda wewe.
Yaani mwanangu mimi ningekuwa na wazo ningekupiga hata risasi mkaka kabisa.
Lakini kuradiki. Yaani wewe hujajua kwamba udogo huyu bwana bado mchumba.
Ukatoa huyu.
Huyu.
Diamond anamuogopa huyu dogo.
Nakupa tu siri.
Diamond anamuogopa huyu dogo.
Nakupa tu siri.
WCB nzima anamuogopa huyu dogo.
Nakupa tu siri kama usiojua.
Na Diamond akitaka kidogo.
Huyu akiondoka kwanza, akiondoka WCB anapotea. Nasema uongo? Aondoka WCB huyu anapotea.
Meneja yake si Diamond.
Anapotea.
Kupotea wapi wakati kashategeza liki yake?
Nimezaliwa Mtwara, Tanzania,
Sema tu anamheshimu tu yule.
Anapotea huyu akiondoka WCB.
Anapotea wapi?
hapa mjini nimezamia, mziki kwa kucheza boli, ghafla kwa mziki zikahamia, madadi
One next time.
Hiyo ni mzee, hiyo ni.
msomi swala tano kupenda uliposikia, kama polisi nikaanza kuimba Mungu sasa.